Biblia inasema katika Luka 4:25 anasema kulikuwa kuna wajane wengi sana ndani ya Israeli, lakini Mungu alimtuma Eliya kwa mama wa Sarepta. Kwa nini Mungu aliangalia umoyo wa huyu mama, ana uwezo kujizabihu, hataogopa chochote, kwa sababu ni kitendo cha hatari ambacho alikuwa anakifanya. Na the moment anafanya, Biblia yangu inaniambia kapo la unga likaongezeka na vipapo vya mafuta havikuisha. Yule mama na Eliya wakala pale, wakawa matajiri pale, wakala mpaka ukame ulivyoisha. Ni nini ilikuwa inahitajika? Power of sacrifice, yaani mtu ajizabihu kupitiliza. Namba moja, kitu ambacho Afrika hatujafunzwa wala hatujaelekezwa sana ni namna ambavyo mtu anaweza akajizabihu akajitoa kupitiliza kwa habari ya jambo fulani ili aone matokeo yakitokea kwenye hilo jambo. Kuna baadhi ya watu hawezi kujitoa kwenye jambo lolote kupitiliza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kwenye huu ufalme kuna nguvu ya wewe kujizabihu. Kwenye huu ufalme unakuhitaji mara nyingi sana wewe ujitoe kwa kiasi cha kupitiliza. Biblia inakuja inazungumza kitu kikubwa, inawaambia itoeni mili yenu iwe dhabihu. Ni nini kujidhabihu? Kujidhabihu mwili wako ni kuzuia mwili wako kufanya vitu ambavyo wengine wote wanafanya. Hapa nilikuwa nazungumzia kwenye upande wa utakatifu. Wakati wengine wote wanazini, wewe umeuzuia mwili wako, ni kujidhabihu. Haleluya.
Amen.
Ni kufanya vitu ambavyo kwa wengine hawawezi kufanya. Ni kufanya vitu extra kiasi kwamba ambacho hata Mungu akiangalia na mbingu ikiangalia inasema kweli huyu mtu anatakiwa aishi, huyu mtu anatakiwa aongezewe, huyu mtu anatakiwa abarikiwe. That's why yule upande mwingine ukienda wanataka extra. Wanajua wewe unampenda mtoto wako, wanajua wewe unampenda mke wako, wanajua wewe unampenda mama yako, wanajua wewe unampenda ndugu zako, lakini wanataka damu ya hao ambao unawapenda. Ni nini? Ni gharama ambayo inapitiliza, ndio dhabihu. Kwa nini wanaamini kabisa ile damu itakapomwagika na uchungu utakaopata ni gharama kubwa ambayo utakuwa umeilipa, hutakuwa na huruma na mtu yeyote. Kama unaweza kuua mtoto wako uliomzaa, ukaua mke wako uliomzaa, mke wako uliomuoa, ukaua mama yako aliyokuzaa, wewe utaogopa kufanya chochote. Ni gharama ya juu zaidi ambayo unakuwa umeilipa. Yesu Kristo, Paulo anawaambia Warumi, itoeni miili yenu. Kwa nini? Kwa Warumi kwa kuna skendo nyingi, kuna habari nyingi, kuna habari za uasherati kwa Warumi. Kwa kuna habari, anawaambia toeni miili yenu kuwa dhabihu, mjitoe kumtumikia. Kwa nini msifanye kwa namna ambayo watu wengine wote wanafanya? Usijitoe kwa namna ambayo wengine wote wanaweza wakajitoa kwa namna ile. Anataka Warumi wajitoe zaidi hiyo miili yao. Sababu wote sisi ni vijana, unakuta wengine ni vijana, mwingine anakwambia mimi siwezi kujitunza, mimi siwezi kufanya, lakini kuna mtu anaweza akajitoa. Ile ndio tunaita dhabihu. Ile ndio inaweza ikazungumzisha kwenye ulimwengu wa roho. Ile ndio inaweza ikasema kwenye ulimwengu wa roho. Huyu mama alikuwa na nafasi ya kubarikiwa na mbingu kwa namna yoyote. Kwa nini? Alichokitoa ni cha mwisho, alichokitoa ni kidogo, alichokitoa akamfanyia kwanza mtu ambaye ameambiwa ni mtu wa Mungu ale, na then mbingu zikafunguka, na then Mungu akamkumbuka, na mpaka leo tunamsoma mama wa Sarepta. Kipi ambacho unaweza ukajitoa? Kipi ambacho unaweza ukagharamika chochote?